Nimeona hiyo story ya Kenneth na ni sad sana. Mnajua story ya Kenneth hamwezi sema ni Wagondi because tukiongea tu kweli inakuanga ngumu sana Wagondi wamade mtu. Waizi wale wameamka tu kutoka kwa nyumba zao, hata kama wako na kivitu na ni waizi wa round, ni ngumu sana wamade mtu. Wagondi hutumia kivitu kustua watu. Not unless mtu ameresist sana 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 ndo mgondi atashoot. Ati mgondi akutane na hivi mwambie leta simu, ameshakuonesha kivitu, mpatie simu. E, weka pin, umeweka pin. Leta sijui nini umpatie. Mgondi anachukuanga na anatengezaga because wagondi pia unafaa kujua waizi wa gani ni waoga kama nonsense because wanajua hiyo gani inaweza fanya nini na wanajua ikilia ita karao. Kuna makarao tu ngoja ku nawaambianga, kuna makarao wakisikianga tu hiyo taa damu yao inachemkanga hivi Rrrr. Yani wanafuata hiyo sauti juu wanataka tu kushoot. So ni ngumu sana mgondi akumade, ni ngumu. Kenneth alikutana na makila na ni sad sana. Kitu ingine inafanya ni confirm Kenneth hakukutana na wagondi ni dinga yake imepatikana huko Naivasha. Kuna place fulani dinga ziukatwa katwa, si mnajuanga madinga ziusanywa na haipatikani hata kama iko na traki tu. Naivasha kuna area fulani dinga ziukatwa katwa, unanipata? Ikishafika huko bro, hiyo sahau, hata kama iko na track it gani haipatikani. But mi sijui hizi story, nasikiaga tu, but ni place jueni ina exist. Dinga yako ikilost tu, mi yani kuna vitu kwa hii life nikishapoteza siwezi shinda nikienda karao. Ukipoteza Android achana nayo. Dinga yako umeipoteza sijui 3 weeks, 4 weeks, makarao sijui anakuambia nini bro. Ni sad tu. Tafuta tu insurance mzuri, hiyo ndo kitu naweza kakuambia because utapelekwa pelekwa hivi, but hata hiyo si point. Point yangu ni Kenneth hakukutana na waizi. Kenneth alikutana na mamadara. Ni sad mavijana. Vijana nawaambia maisha ingine achaneni nayo. Mi nawaambia hata saa hii nikasota, mambo yangu iende mbaya, ndakubali nichape watu internet wanitroll, lakini kuna verse moja ya Bible inasemanga a living dog is better than a dead lion. Lion imetumika hadi kuita jina ya God. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day. But a living dog is better than a dead lion. Ile dogi unaonaga mtaani imekonda inatembea hivi na kula takataka, iko sawa kushinda ile simba imekufa, because hiyo hiyo verse inasema because a living dog bado iko na hope. Sijui kama mnanipata. Ni sad sana hii maisha ya social media, nawaambianga ni fake, ni fake. Usiwahi angalia hivi watu kwa social media ukatamani maisha yao, ni fake. Nawaambianga hamjui vitu watu wanafanya wapate hiyo pesa, because mimi na ile wisdom kidogo niko nayo God amenipatia, pia pressure imechangia kwa kifo ya huyu kijana, na ni sad, yani ni uchungu bro, huyu kijana arudi juu. Huyu kijana alikuwa anauza malaptop. Unajua saa hii ukiwa unauza malaptop na umebuy dinga ya 15 million bro, tuoneshe uko na duka ya laptop Nairobi, Kisumu, Kakamega, Eldoret, hizi city zote kubwa kubwa, Mombasa, tutaamini. Lakini huyu jamaa alikuwa na duka ya laptop moja, eh? Kwao vile saya midedi, hata ukiangalia budake si watu wako na pake. Angekuwa mtoi wa MP amebuy dinga ya 15 million, tunaweza elewa. Angekuwa anafanya job hizi tenda za gava amebuy dinga ya 15 million, tunaweza elewa. Lakini nielezeeni vile kijana anaweza buy dinga ya 15 million alafu amadwe. Amuoni hapo kuna kitu fishy? Na nawaambia hii social media imechangia, na ni sad, ni sad bro, ni sad.
Kuna picha ingine nimeona hapo ya Kenneth amekaa na beste yake, ni kama wanakunywa kiroro, wanakunywa booze. Wacha nionge kama Gen Z because mimi ni Gen Z, lakini vile hiyo kitu imemfanyikia, imefanyikia Ken peke yake. Narudia, si waizi. Hakuna mwizi anaweza kukidnap. Mm-mm. Hakuna mwizi anaweza kukidnap. Hakuna mwizi anaweza kukutocha. Waizi wana hiyo akili. Mwizi ni mwizi. Mtu ametumwa kuue, ametumwa. Sijui kama ati mgondia kukidnap, muende naye wapi? Mgondia ako na gani? Ameshakuibia hata kama ni ngirichwani. Eh? Kama hujamsumbua, watakuchapa chapa maslapu wakurushe huko. Unanipata? Hawawezi kakumada wa kukidnap. Hiyo time wagondi wana. Wanafikiriaga vile watachukua ido yako waende wapige sherehe. Nawaambia kifo ya Ken imechangiwa na peer pressure. Nanipata peer pressure na pressure ya social media. Na ni sad. Wacha nichape mimi kabisa, nichape nikose kitu. Sawa, lakini ninapumua. Hakuna kitu important kwa hii life. Nawaambianga kila siku kama kupumua. Ken ameenda, alikuwa na GLE. Ujue huyo mtu amemfanyia hiyo kitu, hata hakuwa anataka hiyo GLE. Kama GLE ilikuwa kwa jina yake, shida yake, lakini ameshafanya kitu amefanya. Na jiulizeni tu swali, ni kwa nini kuna kitu hai add up na huyu kijana? Ni sad. Nionesheni ule mtu pesa imefanya akafufuka. Chris aliacha pesa ngapi? Mamafia wa Mexico wanazikwaga na nini, coffin za gold, hawafufukaji. Hey, majamaa, vijana, mi nawaambia, mimi kama Sabato, wacheni nijiongee. Mimi kuna places mingi God amenitoa, siwezi rudi. Na hizo places nimeona watu wakienda sha uni. Mnasemaga mko na sha, watu wanatumwaga sha uni. Hiyo kitu kidogo uko nayo yako, ridhika nayo. Pressure itafanya ufanye vitu zingine zikucost. Life ya huyu kijana imeisha tu hivyo bro. Alafu hakuna kitu mbaya kama mtu kudedi na watu wenyu wajui nini imekuwa, ni kwa nini umekufa. Watu wenyu wanabakingi na maswali, na hii ni kitu tu niliwaambia. Watu wenyu wanabaki wakijiuliza na ni nini ilifanyika, wapi tulikosea, ni nini hatukufanya right. Ni sad. Nawaambianga sahii uko alive, uko na chance ya kuwrite history yako kwa hii world. At the end of the day tutasema wewe ulikuwa mtu wa aina gani, si wewe ulikuwa na nini. Hiyo ni point nataka msikie na unisikie vizuri. At the end of the day tutasema wewe ulikuwa mtu wa aina gani, si wewe ulikuwa na nini. Biblia inasema good reputation is better than fine perfume. Sasa Ken ni saada amededi, watu watakumbuka tu aliuliwa, sijui alifanywa nini, alitochwa, hawajui vile walinunua gari, hiyo gari, yani hata hiyo gari ni hasara kwa watu wao. Hiyo kitu kidogo uko nayo my friend, nawaambia mnafikirigi ni stori za jaba. Ridhika nayo, kuwa positive, focus, God atakubless. Ken alikuanga na mabeste, alichukuliwa hata na beste mmoja. Hao watu walitumwa wafanye hivyo Ken. Eh? Ulisikia kuna rafiki ya Ken alikuwa naye peke yake tu. Wacheni kuingia kwa vitu zingine juu ya pesa. Watu wameishi wakitafuta hizi pesa na wakadedi, hazijai wasaidia. Biblia inaongea about pesa. Pesa ni mzuri, lakini unaipataje? Usiingilie kwa vitu zitakucost. Because nawaambianga, ukiona mtu anaingilia vitu zile zitamcost, ni mtu selfish because hata afikiri familia yao itasemaje, ama itaacha familia yao ikiangaliwaje kwa kijiji, kwa boma, kwa society. Kuna kitu Ken alifanya, mi sijui nini, but ni fishy because kifo ya Ken ni fishy na ni sad. Mnakumbuka wale vijana wanne? Mmoja alikuwa Mkisii, sijui alifanya fanya nini, wakaanza kupost post wanaenda Mombasa. Next walikuwa naokotwa mmoja mmoja. Bro, Hii life haina riaso, tunapatiwa hii life mara moja. Hii hata afadhali wale watu wanakufaga juu ya politics. Tunajua ule msee alikufa juu ya politics. Watu wenyu wanabaki na answers. Wewe unaacha watu wenyu na questions. Na ujue kama ukifanya vitu za ufedule udedi, hiyo ni kitu itaendelea kwa hiyo familia yenu miaka na miaka na miaka na miaka na miaka. Ule kijana wetu sijui alinini alienda. Mbona tu msitafute tu do yenyu? Mi siwaelewi na nawaambiaga hapa. Wacheni kuangalia watu wa social media, ni watu fake. Tafuteni tu do yenyu. Yaani wewe upendi life yako bro. Because Ken ashaenda, hakuna kitu tunaweza do. Mi na feel sad. Mnakumbuka vijana? Alafu hakuna kitu mbaya. Mi nasema sijui kama alirusha mtu but hii story ni fishy. Kama unarusha mtu alafu huyo mtu anaona una floss na hii do unanipata, ulimrusha. Kuna watu wana huruma, kuna watu wanavalia hiyo pesa watafanya kitu yote tu revenge, wakuambia wewe utaona jua. Aizi bro, jitafutie yako. Omba Mungu, kuwa mtu positive na God atakubless. Nawaambia hizo majieli sijui mama Mercedes ni gari tu, si kitu kubwa, unaweza ipata, si kitu lazima usacrifice vitu zingine nafsi yako. Ukiona picha zingine huyu kijana hata hayuko happy, yaani unafanya vitu zingine, yani inakucost happiness bro. Amka tu kunywe chai, hauna pressure na mtu. Hiyo ndo happiness kwa hii life, because hatuna life ingine. Hatutarudi useme lakini nilikosea, wacha ni try tena bro. Zii. Na kitu moja nawaambianga, jiulize wewe ulikuja kwa hii dunia kudu nini? Ukijua purpose yako kwa hii life, hautajiingiza kwa vitu zingine za ufedule ufedule, because utakuwa na mission ya kucomplete kwa hii dunia. Kama wewe ni daktari, focus na hiyo udaktari yako. Ukiona watu wengine wanafanya vitu za ufala kupata pesa, utasema hapana, mimi nilikuja kwa hii dunia kwa daktari na hii ndio mission yangu, mimi na focus na hii. Because nawaambianga hakuna mtu tu kuja kwa hii life tu pa zi. Kuna kitu ulikuja kufanya kwa hii life. Kila mtu. Hakuna mtu tu kuja. Hiyo ni story ya jaba. Na ukijijua, jijue wewe ni nini ilikuleta kwa hii dunia. Kama ulikuja ukuwe carpenter, focus na hiyo. Watu wengine wakikuambia kuja tukafanye kazi ya stima, utasema hapana, mimi si kuja kwa hii dunia kufanya kazi ya stima, mimi nilikuja kwa hii dunia kwa carpenter. Focus, focus. Watu wengine wasiku nini confuse. Bad company corrupts good morals. Na nawaambia internet ni fake. Akina Elon Musk wako na pesa, hata ujuagi ni gari gani yako nayo, unamwonaga tu. Unanipata? Kuwa na hiyo confidence ndani yako. Kuna vitu zingine si lazima uoneshe. Hawa watu huonesha kila kitu kila saa, ni watu wa ufala. Wanakupatia pressure, unafanya vitu za ufedule. Ah, hiyo mimi nilikataa majamaa. Afadhali nikuwe wochi, na nawaambia ule God na serve hawezi kubali mimi nikuwe wochi. Kuwa wochi ni kazi na God anajua hiyo si kitu ilinileta kwa hii life. Hata wochi ni mtu wa maana sana. Kuna watu wanaifanya na wana move na nawaambianga kitu moja kwa hii life, hakuna kitu iko permanent, huwezi kaa hapo tu milele. God atakufungulia njia ingine akiona uko honest hapo pale amekuweka. Whoever is honest, Bible inasemangaje? Whoever is honest na hiyo kidogo ataongezewa. Juu hakuna venye huyu kijana, niambieni vile alinunua gari ya 15 million. Ifo tu. Hey bro, nyie mnacheza na hii maisha. Youngings, youngings, youngings. Haya, mimi unajua tu mimi ndasema tu vitu ndasema ile kitu nasikia kusema kwa roho yangu, alafu niwaachie nyinyi mfanye uamuzi. Mi naombanga Mungu sana niende na miaka kama 80, 87. Ukitaka kufikisha hizo miaka lazima uache tei, lazima uache kuvuta vitu. Kwanza hizi mavape, mi nawaambia hakuna kitu useless ya ughasia ya ushebedu kama vape.
Yaani mimi siwezi reason na mtu wa vape because haujui hata hiyo kitu imetengenezewa wapi. Haujui ni nini imewekwa hapo unavuta. Utaishi miaka ngapi, bro? Mimi nataka kuona watu wangu. Afadhali sisi wote tutadedi. Like wacha ni dedi tu vipedeshe. Kama ni niko kwa bed. Unaget? Wacha tu ni dedi tu kama niko kwa bed. Ama nimekuwa msick. God forbid. God ananipenda. Nanipata. Zile vitu nafikiria ndo zitanihapenia. Hivyo si mnajua ndo life ina work. Because ni explainie death ya huyu kijana. Amebuy hiyo dinga hatari, alafu amededi tu hivyo. Yaani kuna stories zingine naonaga kwa internet narudia, nasema ai Sabato, oh, hiyo kidogo uko nayo. Mimi najiita mimi ni tajiri because nimeipata vizuri. Sijaibia mtu, sijadanganya mtu. Unanipata? Hakuna mtu analia na jina yangu. Ah, hizi. Hakuna, kuna watu wengi wako na doo na ni watu wabaya, lakini hawezi nifanya kitu because sijaingia line yao. Unanipata?